Msomaji makofi mazuri. Inaongea kuhusu kumtii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kuna faida tulivyoambiwa na mwalimu wa kwanza, kuna profit ambayo utapata. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeambiwa na bishop hapa ya kwamba sio bure vitu ambavyo tunafanya hapa, ama injili ambayo tunahubiri, ama vile tunavyotembea katika mikesha, sio bure, kuna faida. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine unaweza kuona ya kwamba you're wasting your time, lakini sio kupoteza muda, bali kuna kile kitu ambacho Mungu atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inaweza kuchukua muda, unaweza kosa kukiona, lakini kuna kitu kinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika wakati Mungu atasema ya kwamba ni kwa sababu ulinitii ukatembea katika njia zangu, hii ndio zawadi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inazungumza kuhusu kumtii na inasema ya kwamba wakati ambapo utamtii Bwana na kusikia sauti yake na kufata maagizo yake, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba ukimtii Bwana na kuanza kutembea katika njia za Mungu na utabarikiwa.
Kwa bidii. Kwa bidii.
Bwana Yesu apewe sifa. Imagine ya kwamba Mungu anasema ya kwamba sio bure kile ambacho unafanya, sio bure. Wakati ambapo unapomwabudu Mungu sio bure, bali kutakuwa na faida ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa na mafanikio. Kuna vitu zingine zinafanyika unaweza kosa kuziona. Unajua wakati ambapo umelala, Biblia inasema ya kwamba kuna mwenye alienda akapanda, lakini usiku ulipofika shetani akakuja akapanda magugu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoamka asubuhi akapata ya kwamba lile shamba alilolipanda limemea weeds. Kuna ile mbegu alipanda imetoka na ile tena weeds imetokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akasema ya kwamba mimi si nilipanda hii, mbona hii imetokea? Imagine, inamaanisha kwamba wakati ambapo unapolala, wakati ambapo umesinzia kwa usingizi, pia shetani anakuwa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua ya kwamba wewe sasa huwezi ukapigana na yeye, hauwezi ukang'ang'ana na yeye. Ndiposa inafika wakati Mungu anamuuliza shetani, unafanya nini katika familia ya Ayubu? Bwana Yesu apewe sifa. Unatafuta nini? Inamaanisha ya kwamba Mungu huwa anatuzingira wakati ambapo unapomtafuta Mungu.